Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na dada wa taifa Mange Kimambi. Mange Kimambi na CECY, naona sasa hivi ni kama vile mtu na rafiki yake, kwa sababu CECY mwili wake alionao na mwili wa Mange Kimambi unaona kabisa ni mili ambayo inaendana. Wote wanajidaia miili yao, wanajidaia kuwa na miili membamba, kwamba wanawake wenye miili membamba ndo wanauzika sana nje. Kwa hiyo ukimwona CECY amekomaa kubaki na mwili wake huo, lakini watu wanamtukana, oh, mara nini unajiaibisha, unafanya nini? Yeye ndo anapata fedha hivyo, ndo anapata madili mengi, anapata connection za kutosha. Kama anavyosema Mange Kimambi, ukinenepa huko kwa wazungu humpati hata moja. Wazungu wengi wanapenda mili kama ya kina CECY, kina Mange Kimambi. Na yeye Mange Kimambi anakuambia yeye siku akipata mwanaume wa Kiafrika atapambana kunenepa, kwa sababu wanaume wengi wa Kiafrika nature yao au tabia zao wanapenda kuwa na wanawake ambao wanakuwa na nyama nyama. Ukiwa mwembamba kwa mwanaume wa Kiafrika basi hapo umejichanganya, muda si mrefu anakuacha, kwa sababu wengi wao wanapenda kuwa wanashika manyama nyama kwa nyuma hivi hivyo, yani wakute mzigo wa kutosha, ndio kwao ni furaha kubwa sana. Sasa Mange Kimambi bana hapa ameweza kuposti na video tofauti tofauti na picha kwenye page yake ya Instagram. Kwa kweli dada ni mwembamba, ni mwembamba kama tunavyofahamu, japokuwa Mange Kimambi si wa hivi toka mwanzo. Mange Kimambi alikuwa ni mnene, alikuwa na mwili mkubwa, alikuwa ana hips kama zote, lakini baada ya kwenda huko USA akaamua kujitahidi sana apungue na akafanikiwa kwa 100% akapungua mpaka sasa, ndio maana tunamuona kwenye muonekano huo. Sasa anasema kwamba ninajua tu watu mkinionaga hivi mnaanza kunitukana, mnaniambia wewe mwembamba, mara nini, mara imekuwaje, lakini nakwambia huu mwili ndio unamfanya yeye aweze kuishi, huu mwili ndio unafanya apate wanaume. Huenda angenenepa atakuwa hana soko tena. Kwa hiyo anajitahidi sana kadri ya uwezo wake wote ili aweze kuonekana muonekano huo ili aendelee kupendwa. Sasa ameweza kupost hiyo video, mtu iangalie.
You better pay me. How much? Just a little.
I love the dress.
Thank you.
That's awesome.
How are you?
Kama kuangalia, afu akaja akasema kwamba miss you best, akamtag rafiki yake hapo, akasema kwamba najua comment zote zitaongelea wembamba wangu, naomba mniache tafadhali. Huu wembamba ndo unanifanya niwe hot cake, nikinenepa huwa na doda. Kwa huu wembamba wangu unanifanya mimi nionekane ni hot cake, nikinenepa huwa na doda, mniache. Siku nikitaka boyfriend wa Kiafrika nitanenepa. Halafu mimi mwenyewe napenda kuwa mwembamba, ninapenda kiukweli, napenda, I love being skin, napenda mno. Kwa hiyo siku ambayo nikinenepa, akiwa na mwanaume wa Kiafrika atanenepa, lakini mwenyewe anapenda kuwa mwembamba hivi. Wasikwambia ila Mange, hako kamwili unakapendea nini? Mbona hata upendezi? Wasikwamba full time, fine times, I miss you too, my bestie. Wasikwamba kimbaumbau mwiko pilau. Kimbaumbau mwiko wa pilau. Yani kiukweli umekuwa mwembamba kila kukicha, na inasemekana unaingiza pesa nyingi. Hizo pesa unazipeleka wapi? Kwenye app yake inasemekana anaingiza pesa nyingi. Sasa namuuliza hizo pesa unazipeleka wapi kama kila kukicha unazidi kuwa mwembamba kiasi hiki? Wanasema kwamba mwacheni basi dada yetu aendelee kuwa mwembamba hivyo hivyo. Nisema ila unakaribia kukatika shoga yangu, si kwa wembamba huo, umekonda sana. Inaonekana wewe una msongo wa mawazo, sio bure, kwa sababu badala ya kunenepa kila siku unazidi kushuka tu, unazidi kuwa mwembamba zaidi.
Wasema wabongo, na sema wabongo nimesoma tu comment nimecheka jamani. Wasema sijui nacheka nini au basi jamani hilo wigi. Na hilo wigi lako mbona wago badilishagi. Wasema imagine asingekuwa na matiti angekuwa kama Lula. Aise, kwamba kinachotofautisha na kujua kwamba ni mwanamke ni matiti. Asingekuwa na matiti angekuwa kama Lula. Wasema matiti yenyewe ni ya kutengeneza. Yaani kwa kweli huyu mwanamke hapana. Hata kama wanawake wembamba ni wazuri ila si Mange Kimambi. Wasema kama Mange wewe ni mzuri, tatizo ni shape tu. Wasema dada Mange Zuchu kaachwa, una habari hiyo? Watu washakuja kutoa taarifa huku kwamba Zuchu ameachwa, una habari hiyo? Wasema kwamba ila Watanzania bana ameachwa, umeambiwa ameachwa na nani? Acheni kielele. Wasema hujaiona hii comment. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwani hapo mbele huaga unaficha nini? Komwe au nini jamani? Yaani huyu mwanamke ni mwembamba hadi sio poa. Wasema yani Mange si kwa huo mwili kama skeleton. Hebu njoo nikupe dawa ya kuongeza mwili jamani. Umekuwa kama balozi wa njaa. Yaani umekuwa mwembamba hadi sio poa. Umekondeana mno. Wasema kwamba sema una mgongo mzuri alafu hauna matuta matuta hivi. Hongera sana. Wasema kwamba yani huo mwili hapana, umekauka kama nyama choma. Na unaonekana kama umekomaa jamani. Sasa hilo wigi Damange si litakuwa linanuka ubongo kila siku, ni hilo hilo tu. Yaani hilo wigi mimi silipendagi, ni kila nikionaga tu najua Mange Kimambi kachalala. Sasa kwamba kama ulijua kama tutasema ila natamani kukonda lakini nisifikie kama ulikofikia wewe. Wewe ni mwembamba sana, umepitiliza dada yangu. Sasa kwamba shida sio mwembamba Mange, shida ni hilo ziwa linawezaje kuzidi vimakalio vyako kiasi hicho. Pambania basi ziwa lako lipungue kidogo ili liendane na hivyo vimakalio vyako. Jinga mkubwa. Sasa kwamba ama kweli sitaki unene lakini ndio niwe mwembamba hivi. Sio poa kwa kweli, umekonda mno. Wanasema kwamba hizo nguo zinakufanya uonekane kama Nasema Mange you look good and sexy. Hawa wanakusema wewe ni mwembamba halafu wanabadilisha gym kila siku wakitaka na wenyewe wapungue. Wanakuonea wivu ujue. Lakini wanasema kwamba yeye ni mwembamba lakini mwembamba wake umezidi sana. Yaani wanatamani wewe wembamba lakini sio kama Mange Kimambi. Wasema Mungu anisamee ila huu ni mti mkavu jamani. Yaani umekondeana mno dada, umepitiliza. Wasema kwamba wow, Mange kapunguza ziwa jamani, umependeza haswa, umekuwa mzuri, umependeza na kamwili kako. Yaani kiukweli wewe nakupendaga mno. Kila mtu anaongea la kwake. Kuna watu ambao wanampondea, kuna watu ambao wanamsifia, kila mtu anaongea kila ambacho anakihisi kwake ni sahihi. Wasema kula kula bana dada wa taifa, upate vinyama kidogo. Ukija kwetu Buza na upepo huu lazima upepee kabisa ukupeleke. Wasema kwamba mimi nataka kukonda lakini sio kama dada wa taifa. Nataka nibakishe vinyama fulani hivi. Yaani bora kama Wema Sepetu lakini sio kama dada wa taifa. Wasema mimi nimekumbuka tu hilo wigi lako lovaa. Yaani huwa unanichekeshaga sana. Yaani ukivaa hilo wigi na kuonaga si kama mtu gani. Wanasema kama umesikia wimbo wa Kiba, akasema yeye ugonjwa wake ni vifundo, anapenda kula sana dada yangu, akitulize huko. Huna vifundo maana Alikiba anataka manyamanyama ya kutosha. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini tutapatana, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.